Na katika swala hili naomba tuangalie pia mambo yanayomkabili binti au kijana wa kiume na madhara ya kiroho na kimwili. Kwa mfano, usipojiweka vizuri katika swala la kumpa Yesu Kristo maisha na kujiwekea mipango na maono endelevu ambayo unayaendea wakati unasoma, wakati unafanya kazi, wakati unatafuta stadi za maisha, usipojiweka sawa, kuna mambo yanakukabili. Kwa swala la mabinti, unakabiliwa na mimba za utotoni. Maana usipomruhusu Yesu katika maisha yako, pengine utajiingiza kwenye mambo ya uasherati mapema. Tarajia unapofanya uasherati utapata mimba za utotoni, mimba kabla ya wakati ambao unatarajiwa kuwepo. Unapata mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa kwa mazingira aliyopo. Lakini pia kuolewa katika umri mdogo, umri ambao huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo unaolewa. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo yanayokukabili, yako mbele yako. Usipokaa katika mazingira mazuri, kwenye jamii inayoweza kuona, mtu unayeweza kujiwekea malengo na kuyasimamia, tarajia binti muda wowote unaweza kuolewa kwenye umri mdogo. Lakini kwenye swala la kuolewa, kuna wakati mwingine vijana wa kiume wanaozeshwa wakiwa vijana wadogo, hawajajitambua. Anaozeshwa kijana, anahudumiwa kila kitu, mahitaji anapewa nyumbani. Bado ni changamoto, kwa sababu huwezi kusimamia kuishi kwenye maono yanayo kulingana wewe yanavyowezekana kuwepo. Lakini kuna maagano ya ukoo, ya urithi, maagano. Kuna koo zingine zilishajiwekea zina maagano ya ibada ya miungu na mambo mbalimbali ambayo wanaweza kuyafanya yanayoleta madhara katikati ya maisha yao. Usijiingize kwenye maagano ya ukoo ambayo yana uwezo wa kuleta madhara katika maisha yako. Kwa jihadhari na mambo haya, usipende kujiingiza kwenye haya mambo, achana nayo. Maadamu umekwisha kumkabidhi Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maswala haya ya maisha ya kiroho yana uwezo wa kukusaidia kuzivunja hizi nguvu na mamlaka ya nguvu za ukoo ambayo yana uwezo wa kuleta athari kwenye maisha yako. Lakini pia kumbuka kutokujitunza. Unajikuta mara nyingi mabinti wanashindwa kutunza ubinti wao. Unafikia umri wa kuolewa, bikira yako ilishamaliza kuharibiwa muda mrefu, miaka mingi iliyopita. Haya ni moja ya maisha ya mianzo isiyokuwa mizuri katikati ya maisha yako. Ninakusihi utunze maisha yako ya ubinti, maisha yako ya ukijana, uyatunze kusubiria nyakati zinazowezekana kufanyika kuwepo. Lakini pia unakabiliwa na madhara pale wazazi wanapoachana au wanapokufa, au mila na desturi potovu zinakukabili mbele ya maisha yako wewe kijana. Wazazi wanapoachana, kuna madhara makubwa yanatokea, kwa sababu unakuta sasa vijana hawa wanaanza kukosa namna ya kulelewa. Baba yuko huku, mama yuko huku, pengine mnaanza kupelekwa kwa ndugu, mnaanza kupelekwa sehemu gani. Kwa mnaishi kwenye mazingira magumu yanayoweza kuwafanya pengine mnatumikishwa, au kama mlikuwa mnasoma mnakosa mtu wa kuwasomesha. Kwa kuna madhara ambayo unaweza kukutana nayo wazazi wanapoachana, wazazi wanapokufa. Unakuta hakuna watu wanaoweza kusimamia mirathi vizuri, wanaigawana ile mirathi wanaila, au mila potofu kama vile hizo za ukeketaji zinazofanywa, mila za kupelekwa mapolini, mtoto unaachishwa kusoma, unaenda kufundishwa mambo mengine ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Ni mambo ambayo yana uwezo yanayomkabili kijana wa kike na wa kiume, yanayoweza kuleta madhara kwa ajili yake. Lazima ukae makini na mazingira hayo, kuyaona mapema na kutengeneza mazingira yanayoweza kukusaidia. Lakini pia kukosa upendo wa wazazi na walezi. Kimsingi kijana wa kike au wa kiume anahitaji upendo wa wazazi. Ndugu zangu wazazi, tengenezeni mazingira ya kuwaonyesha upendo watoto wenu ili waweze kuishi katika mpango unaopaswa kuwepo. Hatuna vijana leo ambao hawawezi kufanya vizuri kwa sababu hawakulelewa na kutengenezewa misingi mizuri, hawakuona upendo wa wazazi wao. Na ndio maana wakati mwingine tunalalamika kwamba vijana wanapopata kazi hawawezi kukumbuka kuwasaidia wazazi wao waliowasomesha, waliowafanya nini. Ni kweli hawawezi kuwakumbuka kwa sababu hawakuona upendo wowote uliokuwa unawapa Mioyoni mwao kiasi cha kuwasaidia wazazi wao, maana hamkuwa na muda wa kukaa na wao wakaone jinsi mlivyo. Walikuwa na muda wa kukaa na walimu, walikuwa na muda wa kukaa na walezi wa pengine labda mahausigero. Ninyi hamkuwa na muda, ninyi mlikuwa na muda na kazi. Kwa hiyo unajikuta mtoto hajui upendo wa wazazi wake katika maisha yake. Kwa hiyo hata anapokuwa na kufanikiwa hana zile ahadi moyoni mwake za kutamani hata kurudisha shukrani juu ya wazazi. Haya ni mambo ambayo binti au kijana yanamkabili kwenye maisha yake, ni lazima uyatazame na ni lazima uyaone. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu katika maisha yako wewe kijana, ni hakikisha kwamba Mungu anapendezwa na sifa zitolewazo na watu duniani. Na wewe ni sehemu ya wanadamu walioko duniani ambao wanalazimika kumpa Mungu sifa kwa mambo kama yapi? Mfano, katika masuala ya sifa, unapoangalia katika Biblia, una uwezo ukaona katika Zaburi, ukiangalia ile Zaburi ya 43, Zaburi ya 43, 43 unaiona, Zaburi ya 43 mstari wa 3 na hadi wa 5. Biblia inasema hivi: niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa kuwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kukusifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa una nafasi nzuri ya kwamba Mungu anapendezwa na sifa. Kama kijana ni lazima uwe na muda wa kumsifu Mungu kwa mambo yafuatayo. Kwanza, ibada ya kanisani na nyumbani. Hudhuria ibada zinazofanyika makanisani, hudhuria ibada za nyumbani zinazofanyika kwa maana ya kumsifu na kumtukuza Mungu wako. Lakini pia maisha ya ushuhuda, maisha mema. Acha kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, acha kujiingiza kwenye ukahaba mapema, acha kujiingiza kwenye ushoga na usagaji. Unapokuwa vioni, unapokuwa kwenye eneo lolote lile, kama kijana, achana nayo mambo. Uishi maisha ya ushuhuda mwema. Lakini pia utii mbele za Mungu, lazima uonyeshe utii wako mbele za Mungu. Lakini pia kauli na majibu wakati wa mawasiliano. Unapowasiliana na watu, awe mkubwa awe mdogo, unalingana naye au hulingani naye, kauli zako za mawasiliano ziwe njema, zinazovutia na zinazotia moyo, kumfanya mtu kuona ni namna gani wewe ni kijana mzuri unayeweza ukaishi pamoja na yeye na ukakaa karibu naye, au anaweza kukusaidia. Lakini pia kutangaza au kuimba habari za Bwana. Kama vijana tuna wajibu wa kuimba na kutangaza habari za Bwana katika maisha yetu, kwa jinsi tunavyoishi, kwa jinsi tunavyofanya. Lakini pia uhai na maumbile ambayo Mungu amekujalia kukupatia uione kama sehemu ya baraka ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu kuna watu wengine wamejaliwa, Mungu amewaumba vizuri, wana maumbo yanayovutia watu wa kila aina, wanawatazama, wanawahitaji. Usione kama biashara na usione kama ni kitu ambacho kinawezekana kuwapa. Mtukuze Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuumba. Kwa sababu wakati mwingine vijana wanalazimisha kufanya vitu ambavyo vilivyopo, kwa sababu kuna vijana wengine pengine ameumbwa na maumbile madogo ya kiume, kwa unajikuta anatafuta madawa ya kukuza na kufanya nini. Wakati mwingine unakuta mwanamke pengine binti ana maumbile, makalio yake ni madogo, hayamtoshi, analazimika kutumia madawa kutengeneza makalio na vitu vingine. Ridhika na maumbile ambayo Mungu amekutengeneza, amekupa hivyo hayo maumbile kwa ajili ya utukufu wake, ili umtukuze, ili umuinue kulingana na jinsi ulivyo. Bwana anakufurahia na Bwana anatukuzwa na maisha yako hayo ulionao.